Wanajeshi wa Urusi wamepata tena udhibiti wa takribani asilimia 64 ya mkoa wa Kursk uliokuwa umetekwa na majeshi ya Ukraini. Afisa mkuu wa majeshi ya rais wa Urusi anayefahamika kama Sergei Lodesky aliyasema hayo katika mahojiano na gazeti la Wizara ya Ulinzi kutoka Moscow. Baada ya ripoti kutoka mkoani Kursk, pia nitakupa taarifa kuhusu operesheni za Urusi katika maeneo mengine dhidi ya Ukraini ambapo karibu wanajeshi 900 wa Ukraini wamepoteza maisha kwa muda wa saa 24 zilizopita kutoka mstari wa mbele wa kivita. Karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Wanajeshi wa Urusi wamepata tena udhibiti wa takribani asilimia 64 ya mkoa wa Kursk huko huko nchini Urusi, mji ambao pia ulitekwa na vikosi vya Ukraini Agasti ya mwaka uliopita. Afisa mkuu wa majeshi ya rais wa Urusi anayefahamika kama Sergei Lodesky ameyathibitisha hayo kupitia mahojiano na gazeti la Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Jenerali huyo wa Urusi alisema ya kuwa wanajeshi wa Urusi sasa wako mstari wa mbele huko Kursk, pande zote za mkoa huo, na jeshi la Ukraini lilikuwa likirudi nyuma kutoka katika nyadhifa zake mkoani humo. Pia jeshi la Ukraini halijazungumza lolote juu ya madai hayo kutoka mamlaka za Urusi kuhusu udhibiti wa takribani asilimia 64 au majeshi ya Urusi kusonga mbele katika nyadhifa huko mkoani Kursk ambako majeshi ya Ukraini yameripotiwa kurudi nyuma katika nyadhifa zake mkoani humo. Inakumbukwa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alidai siku ya Februari 18 mwaka huu ya kwamba vikosi vyake vilikuwa vimevuka na kuingia katika eneo la Ukraini kutoka mkoani Kursk ambako wafanyakazi mkuu wa Ukraini baadaye walitupilia mbali madai hayo. Licha ya miezi kadhaa ya kuwa katika kujihami, vikosi vya Ukraini viliweza kuripotiwa kusonga mbele umbali wa kilomita 2.5 katika eneo hilo katika shambulio lake jipya mapema kabisa mwezi huu, ambako zaidi ya miezi 6 ya mapigano huko mkoani Kursk, majeruhi ya wanajeshi wa Urusi yamefikia karibu wafanyakazi 40,000 wakiwemo zaidi ya 16,000 waliouawa, wengine 909 wameripotiwa kuchukuliwa kama wafungwa wa vita. Jeshi la Ukraini lilisema hivyo Februari 9 mwaka huu, ambapo pia wanajeshi wa Ukraini wenyewe wameuawa zaidi ya 60,000 katika mkoa huo wa Kursk nchini Urusi tangu kuanza kwa mapigano hayo Agasti ya mwaka 2024. Na hiki ndicho ambacho pia kinaendelea kujili huko mkoani Kursk ambako majeshi ya Urusi yameripotiwa ya kwamba katika wiki hii yamesonga mbele kwa kasi zaidi ambako yametawala katika nyadhifa nyingi, huku majeshi ya Ukraini yakiripotiwa kurudi nyuma katika eneo hilo. Na hizi ni taarifa za operesheni za jeshi la Urusi nje kabisa na mkoa wa Kursk ambako pia majeshi ya Urusi yameripotiwa kuharibu ndege takribani 655 za kivita za Ukraini tangu kuanza kwa operesheni ya kipekee ya kijeshi nchini Ukraini, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo, ambako kwa ujumla malengo yafuatayo yameharibiwa tangu mwanzo wa operesheni za kijeshi za Urusi huko nchini Ukraini: ndege 655, helikopta 283, magari 4,007 ya angani ambayo hayakuongozwa na mtu, mifumo 594 ya makombora ya uso kwa uso, vifaru 21,534 na magari mengine ya kivita, mifumo 1518 ya kurusha roketi, lakini pia silaha 21,883 za vita na makombora ya mortars pamoja na magari maalum ya kijeshi. Pia vikosi vya Urusi viliweza kutoa mgomo wa usiku kucha kwenye vituo vya nishati vya Ukraini pamoja na maeneo ya usambazaji wa gesi na umeme wa sekta ya kijeshi na viwanda vya Ukraini. Pia kikosi cha jeshi la vita cha Urusi kaskazini kiliweza kusababisha maafa 45 kuuawa wa Ukraini na kuharibu bunduki tatu za kivita katika eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Kharkov siku iliyokwisha kupita, ambapo kikosi cha kupambana na vikosi vya kaskazini vinavyofanya kazi katika eneo la Kharkov viliweza kusababisha hasara miongoni mwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi ya watoto wachanga yenye injini ya jeshi la Ukraini na brigedi ya ulinzi wa eneo hilo karibu na makazi ya Volchansk huko mkoani Kharkov. Pia vitengo vya mapigano vya magharibi vya Urusi viliweza kuboresha msimamo wake wa busara na kusababisha majeruhi wa brigedi tano za jeshi la Ukraini, brigedi ya ulinzi wa mipaka na brigedi ya walinzi wa taifa katika maeneo yaliyo karibu na makazi ya huko Kotikovinka, Kupiansk, Kondrashovinka na Novaya Krugliakovinka huko mkoani Kharkov, ambako kwa ujumla hasara za jeshi la Ukraine kutoka mstari wa mbele wa kivita katika eneo hilo kwa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya wafanyakazi wa kijeshi 180, malori matano ya kubeba mizigo na bunduki saba za rashasha, miongoni mwake ni silaha nne kutoka NATO. Aidha, vikosi vya Urusi viliweza kuharibu mabohari mawili ya risasi na kituo cha vita vya kielektroniki vya jeshi la Ukraine. Pia vitengo vya mapigano kusini vya Urusi vilipata mstari bora na nafasi na kusababisha uharibifu kwa nguvu kazi na vifaa vya brigedi tatu za jeshi la Ukraini katika maeneo karibu na makazi ya huko Sivanski, Vasukovinka, Novomakovo, Chasovi, Kapovinka, Konstantinovinka na Ulakli katika Jamhuri ya Donetsk, ambako kwa ujumla hasara za jeshi la Ukraini katika eneo hilo la mstari wa mbele wa kivita kwa saa 24 zilizopita zimejumuishwa na kuwa wanajeshi 175, magari mawili ya kivita ya kupambana pamoja na wafanyakazi wa kivita wa M113 waliotengenezwa Marekani, malori mawili ya kubeba na bunduki saba za kivita, kati yake silaha tatu zilizotengenezwa Magharibi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Navyo vitengo vya kituo cha mapigano vya Urusi viliboresha safu zake za mbele na kusababisha majeruhi kwa brigedi sita zilizoendeshwa kwa mashine, brigedi ya jeshi la watoto wachanga yenye engine, briga tatu na jeshi la kushambulia jeshi la Ukraini na brigedi ya walinzi wa taifa katika maeneo yaliyo karibu na makazi ya huko Shevchenko Jinatovinka huko mkoani Donetsk. Kwa ujumla, jeshi la Ukraine limepoteza takribani wanajeshi 280, vifaru vitano, magari manne ya kivita ya kupambana na silaha ikiwa ni pamoja na wabebaji wawili wa M113 wa magari ya kivita, magari matatu na bunduki nne za kivita, kati yake zikiwa zimezalishwa kutoka nchini Marekani. Pia kikundi cha vita cha Urusi Mashariki kilisababisha wanajeshi 155 wa Ukraine kuuawa na kuharibu silaha tatu za adui kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita, ambapo vitengo hivyo vya kupambana na kundi la mashariki viliendelea kusonga mbele katika ulinzi wa adui na kusababisha hasara kwa nguvu kazi na vifaa vya brigedi tatu za mashine na brigedi ya tanki ya jeshi la Ukraini na brigedi ya ulinzi ya eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Bogatri, Komal, Bulatiskoye na Novoselinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hasara za jeshi la Ukraini kutoka huko katika upande huo zilifikia wafanyakazi wa kijeshi 155, magari mawili ya kivita, magari tisa na silaha tatu za mizinga, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Pia vitengo vya mapigano vya Dnepr kutoka Urusi vilisababisha majeruhi kwa muundo wa brigedi ya mashambulizi ya mashine, brigedi ya tatu za ulinzi wa pwani za jeshi la Ukraini na brigedi ya eneo katika maeneo karibu na makazi Ya huko Novoyavinka na Malie Shichebaki katika mkoa wa Zaporizhzhia, lakini pia huko Kashikarovinka na Antonivka huko mkoani Kherson. Hasara za jeshi la Ukraini katika eneo hilo kwa muda wa saa 24 zilizopita zilifikia wafanyakazi wa kijeshi 90, magari sita na bunduki mbili za rashasha, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo. Aidha, vikosi vya Urusi viliharibu mabohari mawili ya risasi, kituo cha vita vya kielektroniki na kituo cha kujikinga na rada za jeshi la Ukraine. Pia vikosi vya Urusi vilishambulia maeneo ya ndege za kijeshi za Ukraini na maeneo ya kuweka risasi na UAV za Ukraini, ambako ndege za operation au za busara zilishambulia magari yasiyokuwa na rubani, vikosi vya makombora na silaha za makundi ya vikosi vya Urusi vilishambulia pia miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi, maghala ya risasi, maeneo ya kuandaa na kurusha vyombo vya anga visivyo na marubani katika maeneo 163. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo kuhusu operesheni zake za kijeshi dhidi ya Ukraini kwa saa 24 zilizokwisha kupita.